Nadhani nothing much zaidi tu ya ku hand over. Unajua vitu vikishakuwa kwenye social media, kila mtu anakuwa na mtazamo wake as a person, as an artist. Kwa ni jukumu langu kuweka msimamo wangu kwamba what's going on.
Waswahili na kuiteni huku kuna jambo jambo zito kweli kweli.
Ah.
Tulikuwa tunafikiri kwamba jambo limeisha, kumbe jambo halijaisha.
Mhm.
Tunakumbuka kwamba siku kadhaa zilizopita Ibraah alikwenda mara mbili BASATA na Harmonize kutokea akasema kwamba alituma wawakilishi wake, kumbe bwana halikuwa hivyo bwana.
Mm. Na wawakilishi inawezekana walikuwa wametumwa lakini hawakutambulika. Unajua kwenye kesi ambayo inahusu individual, unajua kuna mambo mengi sana yaliweza kuzungumziwa kwenye zile scandal tulizifahamu, na hata mwenyewe Harmonize ameweza kuzisema hapo kwamba kulizungumzwa mambo mengi sana mtandaoni.
Yeah.
So far kwamba leo Harmonize ameweza kuwasili BASATA.
Amefika.
Amefika BASATA, ameenda kusikiliza kile alichoitiwa, lakini pia ametumia neno handover. Ameenda kufanya handover.
Yeah.
Bila shaka kutakuwa na makabidhiano na dhidi yake yeye na huyu dogo Ibraah.
Yeah.
So far leo Ibraah na Harmonize ni uso kwa uso.
Uso kwa uso.
Yeah. Hiyo ndio kubwa ambayo inajili kupitia mitandao ya kijamii. Tumeweza kuona Harmonize bwana ameweza kuwasili BASATA, na kubwa zaidi ni kuhusiana na ile kesi yao ya bilioni 1, lakini pia mambo mengi yalizungumzwa ikiwemo kutoa kafara, ikiwemo kuitwa chumbani.
Chumbani,
So far kwamba lakini leo Harmonize amesema kwamba amekwenda kufanya handover, bila shaka anakwenda kukabidhiana kama ni mustakabali wa kazi ama vipi, lakini mwisho wa siku leo ndio rasmi wanakwenda kunawana.
makabidhiano.
Hii Mswahili na wewe kwako unaichukuliaje? Maana mimi Kogwa kila nikilifikiria hili na wasanii wengi sana Harmonize ameweza kuwapukutisha.
Jambo yeah.
Yani ameweza kupukutika kwenye lebo yake. So far naona kama amebaki peke yake.
Ni kawaida, ni kawaida kwa sababu tukizungumzia lebo za Kitanzania, Wasafi wamebaki wasanii wawili, na ukizungumzia pale African Princess alikuwa kuna msanii mmoja ameondoka.
Yeah.
Ukizungumzia King Kiba ilisemekana kwamba wasanii wengine wameondoka, lakini kina nani hao, Abdu Kiba pamoja na wenzake wameondoka, lakini hawajaondoka. Lakini tukirudi sasa kwa Konde Gang Worldwide hapo jamani, katika wasanii wote ambao walikuwa mara ya kwanza wameondoka, na bila shaka akiondoka Ibraah anakuwa amebaki peke yake. Mani Konde Boy anakuwa amebaki peke yake.
Konde Boy anakuwa amebaki peke yake, lakini
Sasa hili sasa ukilitanabai kufikiria kuanzia mwanzo mpaka limefikia hapa kesi hii. Kwanza mara ya mwisho tukumbuke kwamba alizungumza na kusema kwamba amemwachia freely, na akasema kwamba kama endapo atataka zile rights kwamba ziwepo kwake, basi inatakiwa alipe shilingi bilioni 1. Kwa upande wake ilikuwa ni sahihi, mkataba ndio ulikuwa unasema hivyo, sawa?
Mkataba ndio ulikuwa unazungumza hivyo.
Sasa leo jamani ameweza kufika kule, kwa sababu hapa karibuni tukijaribu kuangalia kwenye Instagram ya Insta bio ya biography ya Ibraah, bado ni msanii yuko chini ya Konde Gang.
Alikuwa bado hajaondoa ile label.
Bado hajaondoa, manake yuko chini ya Konde Gang. Inamaanisha sasa leo ndo tutegemee kwamba baada ya kufanya handover, kukabidhiana, tusubiri kwamba pengine ndio ataachiwa rasmi na kila kitu kitakuwa clear na atafuta jina la Konde, kuwa signed under Konde Gang pale kwenye bio yake.
Wakati sakasaka hili likiendelea ama jambo hili likiwa la motomoto, tuliona kwamba Ibraah alikuwa anapata support kubwa sana, especially ya kuwa pushed na nyimbo zake. Hata Diamondplatnumz naye aliweza kuposti picha yake na akiweka yani aliweza kuposti picha yake Diamondplatnumz na kuweka wimbo wa Ibraah.
Wimbo.
Tuseme kwamba Ibraah tumtarajie kuelekea Wasafi?
Ni maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa na watu wengi sana kwamba Ibraah bwana, kuna watu wako nyuma yake, wanamsukuma dogo aweze kuongea maneno, kwa sababu haiwezekani kwamba uwe awe na jasiri kiasi hiki na kuongea maneno mengi na nini, kumchafua Harmonize na vitu kama hivyo. Ni vitu vingine ni vya ndani sana tuweze kuvijua, lakini kuhusiana na hilo ambalo linamhusisha Mwambino ama Diamondplatnumz, mi niseme tu kwamba chochote kinawezekana kutokea, kwa sababu ukizungumzia Wasafi ni wamemtazama kama Ibraah ni mtu mwenye kipaji, manake paka amemposti, manake amemtambua kwamba ni ana kipaji na ngoma yake ni nzuri. Lakini pia vile vile tumesikiza pia Diva the Boss akizungumza, akiandika kwenye Insta story yake, I mean Instagram yake kwamba bosi hawezi kushindwa hili, amchukue dogo, hilo bilioni 1 sio shida zake na nini. Kwa hiyo kuna watu wanaanikiza huku pembeni kwamba dogo aende Wasafi, lakini uhalisia tutakuja kupata muda utakapofika. Muda ni rafiki mzuri sana.
Yeah.
Kusemaje sasa hawa wasanii ambao wanajaribu kuacha lebo na kuondoka, kwamba lebo za Kitanzania zinashindwa kumanage wasanii wake, ama imekuwa kwamba game kwamba sasa hivi yeyote anaweza akatoboa kivyovyote bila hata kuwa na management?
Tukizungumzia kuhusiana na lebo, na kumbuka maneno aliyokuwa ameandika Wakazi, msanii huyu wa hip hop akizungumza kwamba Tanzania hamna lebo, na akisema kwamba at least kwa mbali kuna lebo mbili tu ambazo yeye anazitambua ndo kama lebo, kuna WCB pamoja na Bongo Records ya Majani. Kwa sababu anazungumza kwamba ukizungumzia lebo inamaanisha kwamba ni kampuni ambayo ina manage, anasema ni kampuni ambayo ina manage kila kitu cha msanii, kuanzia mavazi, kuanzia kula, kuanzia magari, kuanzia nini, yani ina brand msanii, yani mpaka anafika to the top.
Kula.
Sawa. Sasa lebo nyingi hazina huo uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo anasema yeye anazitafsiri kama ni music management, yani ni kama management fulani tu, lakini sio lebo. Unapozungumzia the music label unazungumzia ni kama kuwekeza kwenye mziki wa mtu fulani na sio kumanage tu peke yake. Umeelewa? Na kumbuka pia alizungumza Miss Brown ni meneja wake Harmonize, huyu anaonekana anajua kidogo masuala ya umeneja na nini. Umeona? Akazungumza kuhusiana na lebo, akaweka kwenye Insta story yake aliweka kuna moja kati ya interview ambayo ilifanyika na huko Marekani kuzungumzia masuala ya lebo. So hata Marekani pia masuala ya lebo huwa yanachanganya, yana kidogo yanakuwa na mtafaruku hapa na pale. Na akasema kwamba lebo ikimsajili msanii kwa mara ya kwanza, msanii anakuwa hategemewi kuleta faida au kufanikiwa, kwa sababu anasema lebo is all about risk, yani kwamba una riski hela zako na hauna uhakika kama itarudi.
Naam. Zaidi ya investment.
Ni kama vile unacheza kamari, it's like a betting, sawa? Ni kama una bet. Kwa hiyo kurudisha hela ama kurudisha hela, ikitokea umerudisha hela sawa, ikiwa haujarudisha hela manake umeleta hasara pia. Wao hawawezi kushangaa kama lebo, kwa sababu ni kitu ambacho walikitarajia, ni kama kubet.
Mimi bado niko kwenye label pamoja na music management. Kisayansi wanasema mti unapopukutisha majani yake ni kitendo cha wanaita nini ile? Yani kwamba inapukutisha majani ili uweze kusurvive.
Ovulation sijui nini.
Sasa hizi management tumeona Nandy ameweza kuachana na yule msanii wake, lakini pia WCB imeweza kuachana na wasanii wake. Leo hii Konde Gang pia ameweza kuachana na wasanii wake.
Mbosso, Lava Lava ameondoka.
Hii ndio kusema kwamba ni hatua sasa ya kupukutisha yale majani ili waweze kusurvive.
Yaani kwa jinsi ambavyo inavyotazamwa na watu wengine kwamba labda let's say Harmonize ameshindwa kumanage, ameshindwa kuwekeza zaidi kwa wasanii, ndio maana wasanii wanaondoka, mpaka inasababisha wasanii wanaanza kuongea huko nje.
Sure. Kwa wasanii na
Mfano ukimzungumzia Angela, Angela alizungumza maneno akisema kwamba pesa aliyoipata kubwa zaidi pale nani Konde ni milioni 5.
Konde Gang.
Sawa. Sasa unajiuliza maswali, sasa milioni 5 mziki wote aliofanya, imekuwa show zote zile, jina kubwa kuliko hela, akona kona tena hapa tena hiyo hatuachie wao.
Jina ni kubwa kuliko hela kweli, eh? Mtawe Mswahilina bwana, eh?
Lakini pia vile vile kina Chidi, kina Country Boy ambao walikuwa pale waliondoka peaceful na nini, hawakudaiana kama hivi ilivyokuwa kwa Ibraah. Umeelewa? Sasa sifahamu kwa Ibraah imekuwaje, lakini pia vile vile ukizungumza upande wa WCB kuachana na wasanii sio kwamba wanataka kujifanya wao wawe wakubwa ama ni kama anataka kama kuweka nguvu zaidi kwake, hapana. Ni wasanii wenyewe wamefika, kama Mbosso alifika wakati wake akasema mimi nataka kuondoka.
Mtoto kakua.
Mtoto kakua hawezi kukaa kwa baba kila siku. Na pia vile vile Diamond kwa kutambua mchango wa Mbosso na love ile ambayo alikuwa nayo, heshima na nini, akasema basi nenda free mdogo wangu.
E bwana, kama ndio kwanza unaungana nasi, hapa ni AfroMedia inaendelea kujuza yale yote yanayojiri kupitia mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi bwana, Harmonize ameweza kuonekana katika viwanja vya BASATA. Kama ninavyofahamu, Harmonize pamoja na Ibraah walikuwa wana jambo lao huko mitandaoni, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, lakini leo bwana Harmonize ametumia neno moja tu ku hand over, ameelekea BASATA kwenda kufanya handover. Kama ndio kwanza unaungana nasi, hii hapa ni AfroMedia, usisahau kusubscribe, kulike na comment, na tutaendelea kujuza yale yote yanayojiri. Kaa nasi.